Afu wewe. Hii minywele mpaka wamefumua jamani.
Nini?
Eh? Hebu ona kwanza.
Das kitu.
Nini? Mimi mwenyewe zangu hapa zinanishinda.
Kwani yule msusi wenu amesafiri?
Kasafiri ndio, afu yule ndo anayetusukaga jero jero.
Yeah, jero jero.
Naomba mnisikilize kwa makini sana. Sawa. Nimeamua na nimeshafanya maamuzi. Kuanzia leo wewe na wewe Kabwe na Bwanga. Sawa. Na pia hizi habari muwafikishie ndugu zenu. Vyumba hivi viwili mtachangia umeme. Sawa. Chumba hiki shilingi 2000 na kile chumba shilingi 2000, jumla shilingi 4000.
Basi kitu unajua sikuelewi.
Basi kitu.
Sikuelewi basi kitu lakini.
Niache, nimeshasema niache. Naongea na wanangu. Wewe vipi? Umenisikia? Kila mtu atakayetumia maji ndoo moja ni shilingi 100. Kwa hiyo tutahesabu tu pale kwamba umetumia ndoo ngapi kwa siku. Kwa hiyo anajifanya bata atalipa zaidi. Tunaelewana? Kwa hiyo huo ndio msimamo na hayo ndio maamuzi. Nimemaliza.
Ndugu na majirani wote wanakurani Wandembo, hata aibu huoni, ni muharibifu wa mambo haya wani mtaani, wanakuita kivuruge mipango, sare gharama, pesa ya ngama, mkiona wana maisha magumu sana.
Wandembo, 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 Bwana Wandembo, kosa la nani? Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Wandembo, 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 Wandembo.
Heri lawama kuliko fedhea, haina maana familia kuikimbia, maisha pambana sio kuigizia.
Lakini mama, hili bwana haliko sawa. Amekataa kutuhudumia, tukasema sawa, tutajitegemea wenyewe. Chakula tunampa, bado anataka tujilipie umeme na maji. Kuna siku atakuja atuambia tulipe na kodi ya chumba hapa. Mama, mtu ambie ukweli, au huyu sio baba yetu mzazi?
Bwangu. Unanikosea adabu, si ndio?
Ah, bi mkubwa, hiyo inaweza kuwa kweli. Wewe sisi utuambie kama sio baba yule, sio tujue. Wewe analeta kila siku visa kibao. Ah, wewe tuchane bwana. Bwana yule sio baba yenu, sisi tutakuelewa. Kwani sisi tutakufanya nini?
Mama, si utuambie, si useme.
Naona nyinyi mshakuwa wakubwa. Yaani mnajisikia kuongea chochote mbele yangu, si ndio? Au kwa kuwa mmeota ndevu za shaba? Yaani mnadiriki kunitusi. Sasa nisikilizeni. Mimi namuunga mkono baba yenu. Bili ya umeme mtatoa na maji mtatoa. Washenzi wakubwa nyinyi.
Sasa.
Mama, sasa unaondokaje bila kusema chochote? Si tutaishije?
Nyie mmeelewa nini?
Hata sijamsoma.
Acha ubwege, bi mkubwa kakunja. Hata sijui itakuwaje.
Sikilizeni waambie. Nyie mnaonaje hapa tukanunua viungo, tukapika pilau nzuri. Alafu akirudi huko mizunguko yake atakuwa njia imemnyokoa. Akiingia ndani kwake tu tunachukua tunampelekea, afu tunamwomba na msamaha. Au nyie mnasemaje?
Hapo sawa. Fanyeni hivyo.
Nakikataa.
Wewe kitu cha shaba hawezi kuchomoa. Sio, unaelewa? Sasa sikilizeni. Hilo wazo lako mimi nalisupport. Ushafahamu? Kwa hiyo hapa sasa wewe kamata usukani, ongoza jahazi. Au sio? Hapo nakupa hela.
Fresh.
Lakini kitengo cha nyama nipewe mimi.
Ngoja. Mambo vipi? Fresh bwana, unakuwa. Hela yako ndio kukupa mwanangu mzigo wako, si unajua? Sema kwamba nini? Yaani hapa banda linakuwa kama nimefunga hivi, lakini sio kweli. Mzigo umeisha yani. Umeona bwana, mzigo umekata kinoma mwanangu. Kwa hiyo yani hapa cha msingi nilikuwa naomba kitu kimoja mwanangu. Pambana at least nipate matunda nini, alafu ile hela yako baadaye nini na hii ya nini ya unanidai mwanzo na hii ya sasa hivi nikichanganya nini kuletea mzigo kamili, si unajua? Hicho sio usumbufu bwana, wewe si unajua maisha yenyewe, biashara yenyewe changamoto hizi ndugu yangu, mbona unafanya hivi? Mimi tumefanya kazi muda mrefu, tumeshafanya hiyo kitambo yani. Au sio bwana, wewe unajua yani biashara yenyewe sasa hivi zilivyokuwa. Au sio? Kwa sababu nasema hivi, kwa sababu hata ule mzigo wa nani ule ulionipa mwanzo bado siumaliza wote. Au sio bwana? Ila sasa unaupungua, ila nataka nijazie pale liwe shazi la maana, unajua? Kwa sasa tukikaa kimya hivi inakuwa namna gani? Wewe mimi nakwambia wewe nipe mzigo. Mimi yote nikibutua sina kuletea hela yako moja kwa moja. Hamna. Yaani ndio nakwambia kwamba issue hamna design hizo. Wewe la msingi fanya kitu kimoja, au sio bwana? Wewe niletee basi japo hata tenga moja ya ndizi. Umeona bwana? Ukipata hata matikiti 10 ama 20 fresh. Alafu na usisahau na nini mananasi. Kwa mananasi nikija pale kwa sababu nanasi ndo zina sasa hivi, au sio ndo mwaya mwaya kweli yani sasa hivi ndo zinatembea. Kwa hiyo nikija pale nikimwaga mzigo baada ya siku mbili tu unakuja unachukua hela yako yote yani hiyo haina longolongo haina nini. Sasa mbona kauli zinakuwa mbili mbili mwanangu, sio hivyo. Yaani hapa ni yani toa kauli ya uhakika, ni kauli dume kwamba bwana mzigo utaniletea na maisha yaende. Kwa hiyo sasa utaleta saa ngapi baadaye au lakini unajua ni at least nichagage kuanzia saa 8 nifungue. Basi poa.
WANDEMBO, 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 bwana WANDEMBO, kosa la nani? Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. WANDEMBO, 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 WANDEMBO,
Au kwa sababu niko mimi.
Mambo.
Poa, niambie. Karibu. Niambie.
Nipimie nyama nzuri kilo
Moja. Kitu.
Niwekee mifupa.
Ah. Nitakuwekaje mifupa bwana, mtoto mzuri kama wewe bwana. Eti. Ah, nini sasa? Unanipa hela ya nini?
Sio nyama.
Ah. Bwana, mambo yako wewe. Ishalipiwa hiyo.
Nimelipiwa?
Eh, hiyo nyama ishalipwa mbona muda mrefu?
Na nani?
Ah, sasa. Na unazidi kuharibu. Si unakumbuka juzi hapa kuna mtu alikununulia nyama kilo moja.
Na yule mkaka sijui anaitwa
Anaitwa Senator.
Seneta.
Ah, jamaa bwana anakupenda mno. Yaani anakupenda kupita maelezo. Mimi nimenielewa. Huyo kwa sasa hivi kasafiri. Ila atarudi. Hizi ndio fursa zenyewe. Ile ndo kaeka oda kwamba kila ukija kuchukua nyama hapa, nikupe. Alafu akirudi atalipa.
Basi sawa, utampa shukrani zangu.
Hamna shida. Aski tu.
Bye.
Haya, karibu tena.